Yep, tumepata nafasi ya kupata mahojiano ambayo Goodluck Gozbert mwenyewe ameweza kuelezea juu ya sakata zima la yeye kuweza kuchoma gari ambayo amepewa na mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, Nabii GeorDavie, ambaye aliweza kumkabidhi gari hiyo aina ya Mercedes Benz mwaka wa 2021. Na Goodluck Gozbert ameweza kuzungumza na kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na hii skendo ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi juu ya yeye kuweza kuchoma gari ambayo amepewa na mtumishi huyo na kuzua maswali mengi. Na Goodluck ameweza kufunguka vitu vingi sana hapa na ameongea kwa uchungu mkubwa, kwa hali ya juu ya uchungu na mapito yote ambayo ameyapitia tangia pale ambapo ameweza kupokea zawadi hiyo ya gari. Sasa Goodluck Gozbert, kwanza kabisa kimuonekano kama ambavyo unaona hapo, ni kama vile kuna namna amepungua, licha ya kuwa yeye tayari tangia zamani watu wanamfahamu ama wanamjua kwamba yeye ni mwembamba, yani sio mtu mwenye mwili, yani sio mtu mwenye mwili mkubwa, lakini licha ya hivyo muonekano wake umeonekana kuwa amepungua. Hata ukiangalia sehemu za kichwa, kwenye hizi sehemu fulani humo, kunaonekana kama kumebonyea, yani ni kama vile ni mtu ambaye alikuwa amepita katika kipindi fulani hivi kigumu. Na yote haya ameyaelezea hapa na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekipitia tangia aweze kupokea zawadi hizo za fedha pamoja na gari kutoka kwa nabii mkuu, Nabii GeorDavie. Sasa Goodluck ameweza kufunguka vitu vingi sana hapa na niko hapa kwa ajili ya kukuletea yote haya, na hii inaweza ikawa ni moja kati ya exclusively kubwa sana ambayo Goodluck Gozbert ameweza kuitolea ufafanuzi juu ya tukio zima ambalo limeweza kuzua maswali mengi sana na tukio ambalo limeweza kuzua maneno mengi sana kuhusiana na yale maamuzi ambayo yeye ameyafanya. Kwanza kabisa Goodluck amesema kwamba licha ya matukio makubwa na mabaya ambayo yeye ameweza kuyapitia, lakini pia alipitia katika kipindi ambacho aliweza kuwa amekuwa mtu wa kufunga na kusali sana, kiasi ambacho huu muonekano wake wa kukonda umechagizwa na yeye kuweza kufunga mfululizo. Yani anaweza kafunga 3 kavu, anafunga mpaka 7, 5, na mara nyingi amekuwa akiunganisha, yani ametoka katika mfungo huu basi anaunganisha na mfungo mwingine. Sasa hiyo pia inapelekea yeye, ama ndio sababu kubwa ambayo pia imepelekea yeye kuweza kukonda na kuwa na muonekano ambao sio kama muonekano wake wa kawaida. Licha ya kuwa amesema amepitia changamoto nyingi, lakini pia amepitia mambo mengi, mauzauza na vitu vingi vizito tangia alipokuwa ameingia katika madhabahu hayo ambayo yeye mwenyewe amesema si madhabahu sahihi ama sio madhabahu ambayo ni ya Mungu ambaye yeye anamtumikia. Sasa Goodluck Gozbert akaendelea kwa kuzungumza na kuzungumza maneno mengi sana mazito ambayo yaliweza kuzua mijadala na kutengeneza headlines mbalimbali juu ya kupewa ile gari ya Mercedes Benz na Nabii GeorDavie, nabii mkuu. Sasa akaeleza kwamba kulikuwepo kuna mpango wa watu kutaka yeye kumuua, yani kulikuwepo na mpango wa watu kutaka yeye kumuangamiza kabisa na asionekane kabisa katika uso wa dunia. Sasa Goodluck aliyezungumza hayo kwa uchungu sana, ambapo alipokuwa akifafanua kuhusiana na hiyo issue na kusema kwamba kulikuwepo kuna mambo ambayo yanaendelea mpaka yeye kuanza kumulikwa ama kuchunguzwa, yani amepewa gari lakini kuna namna ambavyo alikuwa anachunguzwa kwamba sasa hivi anaendeleaje, lakini pia hata hivyo kila kona ambayo anapita, yani plate number yake imekuwa ikichunguzwa, yani kama vile watu wamemseti katika ramani zao kwamba walikuwa wanatarajia yeye aweze kupata matatizo kupitia gari hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe amefunguka na kusema kwamba amekuwa akichunguzwa kuhusiana na safari zake, lakini pia anaendeleaje na gari yake, yani kama vile kulikuwa kuna makusudio fulani ambayo hayakuwa mazuri kwa watu ambao yeye mwenyewe hawafahamu. Kwa hivyo ameweza kuzungumza vitu hivyo kwamba amekuwa akinusurika na mipango mingi ambayo ilikuwa mibaya, na moja kwa moja yeye imani yake imemtuma kwamba ile gari ambayo amepewa imeweza kuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa. Lakini akazungumza kwamba Licha ya changamoto hiyo, lakini akaja akawa amefikiria mara mbili kwamba ni kwa nini apewe gari ya thamani design ile alafu apewe tu bure bure, na kwa nini yeye, licha ya nabii mkuu mwenyewe kumpa kwa moyo mmoja, kwa roho moja, kwa kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Yani alipenda moja kati ya kazi zake, lakini pia akawa amependa namna ambavyo amekuwa akiimba na kusema kwamba tukirejea nyuma, alimuuliza umewahi kumiliki gari? Akamwambia yap, nimewahi kumiliki gari. Akamuuliza ni gari ya aina gani? Goodluck akasema amewahi kumiliki ama gari ambayo anamiliki ni Harrier, na akamwambia uliwahi kumiliki Mercedes Benz? Goodluck akasema sijawahi kumiliki Mercedes Benz. Ndipo hapo nabii mkuu akamwambia mimi nitakuzawadia, nitakupatia Mercedes Benz. Na hakuishia hapo tu, inaelezwa walipata chakula cha pamoja cha jioni, lakini pia akapewa pesa taslim ambazo ni zaidi ya milioni 6. Sasa baada ya pale Goodluck Gozbert akazungumza na kusema kwamba maisha yake yakawa yamebadilika na kuna namna ambavyo alikuwa anapokea ama anakumbana na changamoto nyingi sana zaidi ya kawaida, tofauti na ambavyo ilivyokuwa kipindi cha nyuma, na ikawa inaonekana kama vile nyota yake ama muziki wake umeshuka kwa kiwango kikubwa sana kutokana na yeye mara baada ya kutembelea katika madhabahu hiyo. Na licha ya kuwa kwamba yeye anasema aliitwa tu kama wasanii wengine ambavyo wanaitwa kwenda kutumbuiza pale, lakini pia alipokea simu kama ya mwaliko kama ambavyo wanaalikwa watu wengine, na kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu, basi alienda pale kwa ajili ya kuitikia ule wito na kufanya kazi ya Mungu, ikiwa ni moja kati ya performance kama akiwa kama msanii wa nyimbo za gospel ama nyimbo za injili kwa ajili ya kwenda kufanya injili ama kufanya kazi ya kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, na ndipo alipoenda kukutana na hizo surprise, ila hakujua kama angeweza kuzawadiwa gari wala hakujua kwamba angeenda kupata dina na kupewa pesa, ila alijua tu kwamba ameitwa kwa simu ya kazi ya kwenda kufanya kazi ya Mungu pale madhabahuni pale ama kanisani pale. Sasa Goodluck akaendelea kufunguka na kusema mengi sana, na baada ya hapo, mara baada ya kutokea kwa mauzauza hayo, akaamini ukweli kwamba uchawi upo. Yani tangu hapo ameona mauzauza mengi na amekuwa akiona vitimbwi na vioja vingi ambavyo vimeenda kubadilisha maisha yake na kuyafanya kuwa tofauti na kuyafanya kuwa magumu kwa namna moja ama nyingine, na ndipo hapo ambapo akaamua kuingia katika mfungo wa muda mrefu, lakini pia akaingia katika kumwomba Mungu sana na yale ambayo amekuwa akiyapitia, kuepana na ajali nyingi tofauti na zamani, lakini pia kuyumba katika mambo yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa hapo ndipo ambapo akashtuka na akasema kwamba kwa sasa inatosha, ameamua tu kuweza kuichoma hiyo gari na basi na kushukuru kile ambacho kimetokea. Basi anaendelea kupambana na kazi zake, lakini pia anamuomba sana Mungu kwa sababu anahisi bado yupo katika vita moja ambayo ni ya kiroho na ni moja kati ya vita kubwa. Sasa Goodluck alizungumza vitu vingi sana hapo kuhusiana na yale mazito, lakini watu wengi wamekuwa wakicomment tofauti tofauti, wengine wanamlaumu, wengine wanamsema vibaya, wengine wanamkashifu vibaya kutokana na kitendo ambacho amekifanya. Sasa kwa hili ambalo ameweza kufunguka, hii inaweza kusema ni moja kati ya interviews kali, na hii inaweza kusema kwamba ni part 1 tu, mengine yanazidi kuja. Kila kitakachokuwa kinajili nitaendelea kukujuza hapa. Sasa nataka nisikie na wewe ukizungumza ama ukitoa maoni yako juu ya hili ambalo Goodluck Gozbert ameweza kulifanya na kulizungumzia kwa ufupi. Nitakuletea part 2 yake ambayo Goodluck ameweza kufunguka zaidi na kuzungumza mambo mengi zaidi, lakini haya yote inabidi uendelee kuwa karibu na sisi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu hapa. Ni rahisi sana, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na uendelee kupata habari, matukio na exclusive mbalimbali hapa. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuwa karibu na Perfect Bongo TV ili uendelee kuenjoy na kupata matukio kemkem.